Kuna kadi yangu bana, anao nani, anao Ramo, ndio inasoma huku. Hizi kadi zote Tuongee sasa hizi, baadaye wataongelea pale nani, wewe unaongelea hapa inabidi tufanye mpango tuingie ndani. Mimi nafikiri tufanye mpango tuingie kule ndani. Sawa. Yaani bora tusimame hata kwa kule sana, kuliko kusimama huko nje. Sawa.
Wewe si wakili bwana, una right of audience. Regardless of the list.
Mimi na sasa anatubeza, anaweza akatusabotage wewe. Ameng'ang'ania sana. Hatuijibu.
Sio mimi ndo nimealeta.
Kuna kadi ambayo ilikuja nayo ndio ilikuwa inasoma.
Yaani mtu mwingine ana panic kitu ambacho sio mimi.
Sio kupaniki, tunauliza majina yameandikwa kutoka wapi?
Sio mimi, majina mimi nimekuja hapa wameniambia majina yametoka.
Ndio jibu kwamba yameandikwa kutoka kanda.
Si nishakwambia dada, majina yametoka kanda.
Ungejibu hivyo, lakini basi mngetangaza kwenye magrupu kwamba fulani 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 ndio walioandikwa kule.
Dada, mimi sio msemaji wa kanda, kitu cha kwanza.
Hatuwezi watu tumetoka safari ya mbali tunakuja hapa tunakuja kuambiwa
Sawa? Nisikilize. Mimi sio msemaji wa kanda.
sio sawa, sio sawa, sio sawa kwa aliyepeleka, sio sawa.
Sawa? Sio sawa, mimi ndo nimepeleka majina. Ndio maana tunakubaliana.
It's not fair. Wangetangaza majina kwamba majina yameshaorodheshwa.
Ndio maana tunakubaliana kwamba
Majina wameandika kwa vigezo gani?
kanda haja kwa nini
Majina yameandikwa kwa vigezo gani? Wamepata vigezo gani vya kuandika majina mahakamani? Sio yasiokuwa na msingi. Tumepoteza gharama, tumeacha kazi.
Tumekuja mahakamani.
Hadi mahakama kuu nako wanazuia.
Ndio hapo sasa.
Sasa tutaenda kwenye mahakama gani?
Kuanzia lini?
Na nani amepanga kwenye mahakama kuu kuwe na listi ya majina?
Bwana, sisi tumekubaliana mkakae kule mkadiskasie kule. Sawa, waende basi.
Naenda nilikuwa neno mamuelewa.
Tulikuja kesi juzi hapa, hakuna kelele kama hizi.
Soja, hawa wakaongelee kule mambo yao wakikubaliana.
Shamuelewa.
Mambo yao kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani nje na hapa tunaondoka kwenda nyumbani.
Soja.
Mambo yao gani?
Kwa hiyo sio sawa, sisi tumekuja tu kwa maeneo ya mahakama.
Yaani hicho ambacho mnahoji mtapewa utaratibu na viongozi.
Nyinyi mmezoea mkituona sisi hapa hivi mnatuona kama sio wahalifu, mnataka mtusulubu.
Tupewe utaratibu gani? Juzi tumetoka mahakamani hapa kamanda. Juzi tumetoka mahakamani hapa, kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani.
Hao majina yametoka wapi? Nani aliyeandika?
Twende wapi?
Tufanyie hivyo bana.
Mimi nimekuja mahakamani, unanipeleka wapi huko? Hapana, utaniua sasa hivi. Kweli. Sisi tunajua haki zetu za msingi bwana.
Tokea wapi? Tumekuja mahakamani.
Unanipeleka wapi? Hakuna utaratibu uandikwe na mahakama.
Utaratibu wa kutoka wapi? Kisutu mtunyanyase na huku mje mtunyanyase kitu gani? Sisi tumekuja kusikiliza kesi, hatujaja kuuza sura zetu hapa.
Juzi tulikuwa mahakamani, mbona sijaona hata mtu analalamika?
Mimi siendi popote, niue.
Yaani
Niue, siendi popote, mimi nimekuja mahakamani bana.
na mahakama ishatoa tamko. Hiyo sio jukumu la nyinyi kusema mahakama imejaa hayo makaratasi ya kuongeza serikali.
Mtaka kutunyanyasa hii nchi kama ya baba yenu sisi. Hii nchi.